Ulitabiri ubatizo wa maji kwa Jakaya, ukabatiza, ukatabiri ubatizo wa moto kwa Magufuli. Kwa mama unatabiri ubatizo gani? Nikasema natabiri ubatizo wa maji na faraja. Akaniuliza Gwajima, kwa nini faraja? Nikamwambia Bwana Yesu alipokuwa anataka kutoka alisema bado kitambo kidogo mnaniona na bado kitambo kidogo hamnioni. Wanafunzi walipofadhaika akawaambia msifadhaike, na kwenda kwa baba yangu kuwaandalia makao, lakini baba yangu atawaletea mfariji mwingine. Sasa kama Magufuli ameondoka, anayekuja si rahisi tu, ni mfariji. Sasa unatufariji, maana maji tunapata, umeme tunapata, watoto wanasoma, mikopo ipo. Nikamuuliza Gwajima sema, akasema basi ungekuwa mchungaji wa kanisa langu ukaambia sitaki mimi Muislamu. Kwa hiyo mama, usikasirike tunaposema tumekutabiria ubatizo wa maji na ubatizo wa faraja, na ili mradi wa Tanzania wote wanafarijika, rais ni wewe. Niende kwa Kinana. Mimi na Kinana tumefanya kazi ofisi moja ya Korogwe. Kinana kazi yake ya kwanza ni katibu wa vijana wa wilaya ya Korogwe, na mimi nilikuwa nafanya kazi kama katibu msaidizi wa kwenye ofisi ya tano ya wilaya. Katibu wetu wa wilaya ni Ugama, kwa namjua, lakini namjua tena, tumekutana Monduli, ni mwalimu wetu. Siku moja alisimama rafiki yangu Jakaya, kuna askari mmoja alinitukana. Mheshimiwa Jakaya akasimama akasema, hili swala la mzee Makamba kutukanwa lazima tulijadili. Akaambiwa wacha swala, sisi tumeona mpaka mbogo na hatutaki kusikia manyororo hapa. Yaani baada ya kuitwa mimi Makamba nikaitwa manyororo. Mimi nikakasirika, Jakaya akakasirika, Kinana akaja akatuchukua akasema, nyewe wazee hawa wenzenu hapa sio kwamba wamekutokana, wanakuchokoza waone kama we ni emotional. Akatufariji. Alikuwa mwalimu wetu, namjua. Lakini tatu, mimi nimepanda naye gari Kinana, gari moja wakati wa vita, yeye kanal, mimi luteni. Kwa utaratibu wa jeshi kanali ndiye anakaa mbele, yeye anakataa, anasema mimi siwezi kukaa mbele, wewe upo, yale mambo ya jeshi kaa, achana nayo, kaa mbele. Kanali anamruhusu luteni akae mbele ya gari, yeye akae nyuma kwa wiki moja. Yule ni mtu mzuri, mtu rahimu, anajua kujishusha. Kwa kuwa wengine wamemweleza alivyokuwa amesoma, amekwenda wapi. Nataka niwakumbushe maneno ya Jakaya alipokuwa amekaa kwenye kiti hicho. Jengo hili Jakaya alitaka liitwe Kinana kwa kutambua mchango wake. Wakasema hapana, ili mradi imeamuliwa jengo hili litaitwa Jakaya. Yeye akasema basi kama ni hivyo, naomba mumtafutie jengo lingine. Kumbe anatafutiwa umakamu. Kasema Jakaya, kakaa kiti hicho hicho, jengo hili liitwe Kinana. Akaambiwa hapana, litaitwa wewe. Akasema basi mtafutieni jengo lingine. Kumbe kamati kuu na halmashauri kuu imenyamaza kimya, kumbe inamtafutia umakamu. Bwana Kinana, asante sana, pokea umakamu, sio jengo. Chanda chema huvikwa pete. Kamati kuu na halmashauri kuu, ninyi watu wazuri, mmetambua uhodari wa Jakaya wa Kinana, mmetambua ombi la mwenzenu Jakaya, Kwamba mtafutieni kitu mumpe. Ninyi hamkumpa jengo wala barabara wala daraja, mmempa umakamu, unataka nini? Sasa Mheshimiwa Kinana, tuna ligi 25 25. Tunataka kushika madaraka nchi hii, hakuna kumwachia mtu mwingine, sisi tu. Wewe sasa kocha msaidizi sio wa Yanga wala sio wa Simba, ni kocha msaidizi wa CCM. Msaidie mwenyekiti tushinde, na wala na wewe usiogope. Nabii Yeremia ndani ya Biblia alipopewa unabii alisema mimi sitaki kazi hii gumu. Mungu akamwambia Yeremia, usiogope, nitatia maneno yangu kwenye kinywa chako na utasema kwa niaba yangu. Maneno ya CCM yamo kwenye ilani, yako kwenye katiba, unaogopa nini? Unakuja kulima. Hata Musa alipopewa utume aliukataa, akasema mimi na kigugumizi. Akaambiwa hapana. Akasema kama ni hivyo bwana mkubwa, namuomba huyu ndugu yangu Harun umpe utume anisaidie. Harun akapewa utume kwa kuombewa na Musa. Mama Samia, leo umepata Harun, sasa mtumie, lakini usikasirike, mtumie. Maana Musa alipopewa Harun hakumtumia, akafanya kazi mwenyewe peke yake mpaka Musa, mke wa Musa amuone Harun. Akaenda kumwambia Mungu, Harun anafanya kazi mwenyewe. Musa akaitwa na Mungu akaambiwa, Musa, someni Biblia, chagua wa makumi, chagua wa mamia, chagua wa 50 wakusaidie. Mama Samia wa makumi hawa huku nyuma, wa mamia ni wakuu wa mikoa, wa mashina ni wakuu wa wilaya. Wasikuumize na kazi, wa mamia wa 50 tupo, pumzika kidogo, ili 25,000 25 tukukute una nguvu. Usikasirike mama na kuonyesha kidole. Sasa hapa natumia tu umri miaka 85, lakini mkubwa wewe. Nilikuwa namwambia mama Januari njiani, wakina Musa wapo, wakina Haruna wapo, wa makumi wapo, wanamwachia mama siku zote. Hiyo 25 25 utafika umechoka, pumzika kidogo. La mwisho, Nelson Mandela alisema msamaha ni silaha ya watu imara, na watu imara hawaogopi kusamehe kwa ajili ya amani na maendeleo. Kinana, wakati unapofanya kazi, tulipokuwa tunafanya kazi, wewe na mimi tulinyeshewa na mvua. Maana Wasambaa wanasema usipokumbuka ulikonyeshewa na mvua hutakumbuka ulikokaukia. Mimi nimenyeshewa na mvua humu ndani ya CCM, najua mwenyewe. Nilikaukia kwa Jakaya, nikakaukia ndani ya CCM. Mimi na mwenzangu Kinana tulifikishwa kwenye maadili na tukasamehewa, na hata wako watu waliokuwa walisimama wakatutupia madongo. Jamani, Kinana leo yameisha, we ndio bosi wao. Watu dhaifu hawawezi kusamehe. Usije tena ukaondoka hapa kwamba jamani, mliniita kamati kuu, sasa na mimi ndio makamu, sasa mtaniona. Yameisha. Na waombeni ndugu zangu, zawadi ambayo tunaweza kumpa Kinana leo ni kura. Hatuna zawadi nyingine ya kumpa. Mama, baada ya kusema maneno hayo, nafikiri nimewachosha, lakini basi na mimi leo nalala, maana nimesema kidumu Chama cha Mapinduzi.
Tunakushukuru sana Mzee Makamba.